Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Somo la leo linasema Yesu anapoingilia kati. Ni somo zuri sana ambalo litakufundisha juu ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Kuna muda ambapo Yesu huamua kuingilia kati kulingana na upendo wake kuwa mkubwa kwa wanadamu. Ngoja nianze na mfano. Kuna muda ambapo unapatwa na tatizo na lile tatizo linakufanya uwe na huzuni, uanze kuwaza, uhisi huzuni ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie kitu. Jinsi unavyohisi huzuni ndivyo jinsi Yesu anavyohisi huzuni hivyo hivyo. Hii ni kwa sababu gani? Shetani anapokuja kukushambulia hakuoni kama wewe, anamuona Mungu. Kwa hiyo lengo la shetani sio kukukomoa wewe, ni kumkomoa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo maumivu unayoyapata, shetani anakuwa ameugusa ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu alisema ufalme wa mbinguni umo ndani yenu. Kwa hiyo shetani akikuona wewe, anauona ufalme wa mbinguni. Akiona biashara yako, anaona kabisa unakwenda kujenga ufalme wa mbinguni kupitia biashara yako. Kwa hiyo anaamua akuguse. Akikugusa wewe, lengo lake ni kumkomoa Mungu. Na hii ndio sababu Yesu akasema ombeni sana. Kwa nini Yesu alisema hivi? Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Hakutaka watoto wake atuendeshe kidikteta. Huu ndio upendo wa Mungu. Ametupa uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo unapopatwa na shida, Mungu akaingilia kati bila wewe kumuomba, ataonekana sio Mungu wa haki mbele ya hao mapepo. Sasa inatokeaje hii? Unapopatwa na shida, Yesu huwa anabisha mlangoni. Sema, mwanangu, niruhusu nije nikusaidie. Niruhusu. Na unamruhusuje? Unamruhusu kwa njia ya maombi na kujikabidhi kwake. Lakini watu wengi tumekuwa tukimfungia Yesu mlango. Na unamfungiaje Yesu mlango? Mfano, biashara yako imeanguka, unaamua kwenda kwa waganga na kumsahau Mungu wa mbinguni. Yesu anabisha hodi, unamfungia kabisa mlango. Unazidi kuwaamini waganga kuliko kumwamini Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Ndugu zangu, niwaambie, tunamhuzunisha sana Bwana. Na ndipo Yesu anapoona unaelekea kuangamia, anasema, mwanangu, nikumbuke, nifungulie mlango, niombe tu. Yesu alisema kabisa, ukiniita tu nitasikia, kwa sababu alijua duniani mnayo dhiki. Ndio maana akasema nitakuwa nanyi siku zote nikiwalinda. Maana Ibilisi anafanya kazi masaa 24 kuharibu ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hapo ulipo unatembea na ufalme wa Mungu. Ndio maana unashambuliwa sana. Kila unalofanya haliendi, kwa sababu shetani anajua ili jambo linakwenda kujenga ufalme. Ndugu zangu, unapopatwa na shida mwite Yesu. Yesu anabisha hodi, nifungulie. Lakini mtoto haelewi, anaenda kwa waganga. Ndipo upendo wa Yesu unapokuwa mkubwa. Upendo wa Yesu unapokuwa mkubwa, anatumia mamlaka. Anasema, mwanangu, utaumia kidogo, lakini nataka niokoe nafsi yako. Anaamua kuharibu mtego ambao shetani amekunasa kwenye huo. Kuna wengine shetani amewanasa kwenye biashara hapo, amewafunga akili hapo. Ndio maana biashara ikiumba mnachanganyikiwa kabisa, Mnaenda kwa waganga. Ndipo Yesu kuna muda anaingilia kati, anasema, mwanangu, kwa kuwa biashara hii ndio mtego ambao shetani amekutegea hapa, basi Bwana anaamua kusambaratisha mtego ule, lakini moyo wake unakuwa na huzuni. Lakini anasema, mwanangu, wewe ni bora kuliko hii biashara. Nikikuokoa wewe, nitakuwa nimeokoa kila kitu. Ndio maana unaenda kwa mganga, unaona biashara haiendi. Ni Yesu anataka akuokoe. Ni Yesu ameongea na wewe, anasema hao hawawezi kitu. Mimi ndiye baba yako ambaye nina uchungu na wewe. Nawe unakomaa, kichwa kinakuwa kigumu, hauelewi. Waswahili wanasema kichwa kigumu hata kama ukikipiga na nyundo hakitaelewa. Unakomaa kwa waganga. Yesu anakuita. Yesu atafuta njia nyingine ya kukuita, kukutoa kule. Sometimes shida unazopitia ni Mungu anaongea na wewe, umkumbuke. Ndipo Yesu anasema, mwanangu, utakaponikumbuka tu nitakurudishia mara 100 na utaurithi uzima wa milele. Ndugu zangu, tumkumbuke Yesu. Yesu anatupambania kwa kila hali, kila hali na mali, ili wote tukombolewe. Lengo la Mungu, wote tupate kukombolewa. Ndugu zangu, litambueni hili. Jinyenyekezeni magotini kwa Yesu. Nyie ambao mlikuwa mmeenda kwa waganga, acheni kabisa, mrudie Mungu. Vunje kila nguvu ya shetani kwa njia ya maombi. Mkaribishe Mungu kwenye biashara yako. Ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Utapata mara 100, maana biashara yako itakwenda kujenga ufalme wa mbinguni, itatoa sadaka makanisani, itawasaidia maskini. Ndugu zangu, Mungu awasaidie mlitambue hili.